Karibu mamangu.
Unafanya nini hapa saizi?
Basi unajua asubuhi tunatoa rosto mama hapa.
Natoa rosto asubuhi yote hii mwanangu, umejichola mirangi, umekaa hapa kijiweni. Unashinda kwenda kufanya kazi saizi asubuhi? Unasema unatoa rosto kweli?
Si unajua tena mamangu vijana wenyewe.
Nimekwambiaje? Hizi tabia ziwe mwanzo na mwisho, nifate nyuma.
Mtani? Ha! Mtani? Mtani? Nimekuona mtani. Ah, toa masiga lako.
Oya.
Unasikilizia tu.
Oya we.
Hmm?
Mimi nakula vitu vyangu, natoa rosto yangu, nakuja kupiga makelele na kuaje?
Ah! Ah! Naona umevaa masketi haya. Ndio maana nikasema ngoja nipite. Wewe umevaa masketi sketi haya. Eh? Na najua unawaza nini?
Kwa hiyo hii sketi au sio?
Najua. Najua unawaza nini mtani?
Ngoja kwanza hii sketi.
Ah, najua unawaza nini? Unamwaza Aziz Ki.
Ala.
Eh? Najua tu. Tarehe zinaenda hivi, tarehe zinaenda hivi tu. Najua bwana, sisi ndo watoto wa Jangwani, Yanga da Afrika, makombe ya Kibatini, tumeshatungika. Mpira unapigwa chini, magoli uhakika, yani dakika 90 tumesha. Ah, mtani niambie.
Oya mtani. Bwana kumbe una mzigo mtani. Sio masiala.
Ha, mzigo.
Yaani hadi alost umenitoka mtani.
Mzigo tutaangalia mzigo huu, tutaangalia uwanjani. Mzigo tutaangalia uwanjani.
Hivi unamjua Kibu? Kibu Dennis?
Kibu.
Eh.
Kibu yule anakimbiaga kama nani, kama nabusha yule hivi.
Wanamuita mkandaji Kibu Dennis.
Sikia. Ushawahi kusikia hata yani timu kubwa inaanzaga kwenye majina. Unaposikia hata majina ya wachezaji wa Yanga unajua kabisa ni Brazil fulani, ni nchi fulani ya Brazil. Unasikia Zouzoua, Kakome Zouzoua, Kakome Zouzoua, unajua kabisa. Nenda Simba. Ntibazokiza, Ntibazokiza huyo Ntibazo. Unakuta ni majina ajabu ajabu tu.
Hebu sikiliza nikwambie sasa.
Eh?
Hivi wewe zile beki zako zile.
Ah ah.
Subiri basi.
Ah. Nini?
Zile beki zako zile.
Ehe.
Wewe kule mbele kuna Kibu Dennis mkandaji, sawa?
Ah.
Kuna Jabaleke, muona bana?
Mbele.
Kule kule mbele kuna mtu anaitwa Ticha, anayepiga pasi zile mzungusho zile, alafu pasi nakutana na mtu mmoja muuaji kule. Muona bana?
Hapo mimi natoa yote namweka tu nani?
Anaitwa Kibu Dennis Prosper mkandaji.
Nani yule? Namba yangu moja yule. Basi.
Wewe sikiliza bana.
Nini?
Mimi sikiliza nikwambie sasa. Mimi raundi hii kama si ya kuweka tano, sawa? Kama si ya kuweka tano, wewe niite mbwa na nipo tayari kugea mke wangu.
Aha! Hapo ndo nilikuwa napahitaji. Uko tayari kunipa nini?
Nakupa mke wangu na utaniita mbwa siku hiyo.
Mali bila daftari wisha nini? Bila nini? Mali bila daftari wisha nini? Bila habari. Umenielewa? Najua hujasoma. Ndio tatizo ya wana Simba. Hamjasoma hata kusoma.
Unatoa nini?
Sasa nisikilize.
Unatoa nini?
Si umesema mke wako?
Mke wangu na utaniita mbwa. Kwani hujasikia au?
Ah, si umesema mke wako na nitakuita mbwa.
Ndio.
Subiri. Mimi ukibahatika hata goli moja kuliingiza kwa mtaalamu Djigui Diarra, mashine ya kazi. Yaani kaenea pembe zote, pembe huko kaenea, pembe huko kaenea. Ukiweza hata kuingiza goli moja, kuna kiwanja changu mahususi na kitegemea mimi, urithi wa familia yangu kipo Kigamboni.
Mbona moyo wako unaona kama unadunda dunda hivi?
Ah!
Haujiamini au?
Na pressure kumpata mke wako kwa haraka, naona tarehe 5 zimekawia. Sasa sikiliza, kiwanja changu nimekwambia iko wapi?
Kigamboni.
Bado sijamaliza. Ukiweza kubahatisha hata moja kulipitisha kwa mtaalamu Djigui Diarra, mashine ya kazi, kuna nyumba yangu ipo Vijibweni. Nyumba yangu iko wapi?
Kijibweni. Bwana wewe sikia, unachokuongea upo serious kabisa au bado na nyinyi ndo amchelewe kuzingua?
Nimekwambia mali bila daftari wisha bila habari. Twende kwa mwenyekiti.
Tondoke.
Twende.
Yaani mguu kwa mguu, jino kwa jino. Wewe raundi kama ujala tano nite mbwa na mke wangu nakupa.
Mimi ukiweka tu moja, mimi sio tano zote. Ukiweka tu moja kwenye goli, ukiweka tu moja kwenye goli, nakupatia vyovyote. Twende.
Umeisha.
Twende.
Wewe umeakanyaga. Wewe umeakanyaga, yule raundi lazima nikuzakamue, lazima nikushone.
Nimeakanyaga mimi. Unizagamue? Ah, mimi sinaga maneno mengi. Maneno mengi yanakuwa kwenye taifa.
Ehe. Au si?
Pale taifa. Ndio tunafungua uwanja rasmi. Uwanja leo kwa cheza hivi na hivi. Mlio mnachocheza kinali mlikuwa mjaufungua, tunafungua sisi kuadhibu pale pale mbele ya nani.
Haya, tembea mimi na
Nakuonesha. Unachokitaka utakipata. Unachokitaka utakipata. Msimu huu unachokitaka utakipata. Utakipata. Ni wa wa wa.
Karibu bana.
Asante sana mwenyekiti. Asante.
Habari za leo?
Nzuri kabisa.
Safi.
Safi kabisa.
Ndio jambo kijana.
Shikamoo.
Marahaba bana, habari?
Salamu.
Safi, karibuni.
Sawa.
Ndio.
Sasa sisi mwenyekiti, bila kupoteza muda, sisi tulikuwa tunabishana kule.
Ndio.
Unaona huyu kavaa sketi. Unaona?
Eh?
Huyu kavaa nani jezi ya Simba. Sasa tulikuwa tunaona tulibishana.
Ndio.
Yeye akasema unamtoa nani vile?
Mheshimiwa, mimi ngoja nikuelekeze vizuri maana yake naona huyu amelewa kwetu wa Simba na Yanga timu zetu. Simuona nguo aliyovaa na mimi nimevaa.
Nimewaona kabisa.
Mimi nimemwambiaje?
Ndio kabisa.
Akiweza kunifunga tarehe 5 mimi nampa mke na ataniita mbwa. Nani na mke wangu nampa na nipo tayari niite mbwa na mke achukue.
Hapo hapo. Hapo hapo. Na mimi nikasema hivi, yeye akiweza kuingiza hata goli moja kwa mtaalamu Djigui Diarra, hapo hapo mimi simpi mke. Nampa mashamba yangu ya Kigamboni na nyumba yangu iliyoko Vijibweni nampatia.
Vijana. Kwenye swala la familia, swala la maendeleo na swala la Simba na Yanga, nyinyi mnaona hivyo vitu vyote viko sawa kabisa? Mna akili timamu kabisa, mnaamua kuendelea kwenye habari ya swala la Simba na Yanga, mnalileta kwenye swala la mwanamke.
Mimi najua huyu aniwezi.
Sikia. Unajua, sikia.
Hebu nisikilizeni. Sikilizeni vizuri. Nimewauliza swali lakini sijaona mnajibu, nyinyi mnaendelea kubishana. Sasa mimi ni mwenyekiti. Na kwa kuwa nimechaguliwa kwa nyinyi vijana kuhakikisha masuala ya serikali na mmekuja kwa swala ya serikali, niko tayari, lakini sasa haya ni swala la maendeleo. Mko vizuri? Kwa sababu hili ni swala la maendeleo.
Tuko vizuri.
Mko vizuri?
Tuko vizuri kabisa.
Mmejipanga vizuri? Sijui kama unaelewa na eti mko vizuri?
Ndio mheshimiwa.
Mko vizuri?
Sawa.
Ah, basi hamna shida. Nakuja sasa hivi, subirini hapa, nakuja.
Wewe umeshakanyaga.
Sana leta daftari. Sana leta daftari. Siongegi sana.
Sawa. Yaani lazima nikushone goli 5 na kuendelea.
Amekuja mwenyekiti.
Shafika mheshimiwa.
Unasikia? Mwenyekiti andika, anza jina lako, anza jina lako.
Twende mheshimiwa, mimi naitwa Imax Fani. Naitwa Imax Fani.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Ah mheshimiwa.
Unajua niliwaambia kwamba msinitolee macho bana, vipi? Nyinyi si mmekuja kwenye swala la kuandikishana. Sasa hapa ambacho hamkijui nini?
Tuandikie, tuna shida.
Wewe, hebu jiongeze bana. Nikaona kama hamjiongezi.
Mheshimiwa, kwa sisi nakusikiliza wewe mheshimiwa. Sisi ndo tumefika hapa na jambo letu nakusikiliza mheshimiwa.
Ah, safi kabisa. Alafu unaonekana kama hauna akili lakini kumbe unazo. Hebu sikiliza. Kwa sababu ya hili swala lenu ni ndogo ndogo, lakini nafikiri kwamba niwafanyie nani kidogo. Nyinyi ni vijana wangu. Na ni hapa mtaani tuna wewe na kujua na wewe na ninyi na wachueni. Sasa hivi fanyeni 10,000 10,000 hiyo kwanza ya asubuhi asubuhi.
10,000 10,000. Rangi ya makolo kabisa hii.
Ah.
Rangi ya makolo hii.
Usumbue wewe uto.
Rangi za makolo. Makolo FC ambao tarehe 5 naenda kuna nini kuvia pale.
Hiyo rangi ya hela hiyo.
Safi.
Wewe vipi?
Hebu niokotee manyore, niokotee hiyo na daftari langu. Safi kabisa. Sasa nafikiri sasa mambo yanaenda vizuri. Sasa hapa sasa maandishi mnafanya vizuri kabisa.
Max na Annex.
Nafikiri kwenye mambo yangu mimi niko straight kabisa. Sawa? Mnanijua vizuri kabisa kwenye mambo yangu mimi niko straight kabisa. Sina makabali ya chenga chenga. Sawa? Hili ni swala la maandishi. Sawa? Kwa hiyo sitaki tena kesho imetokea baada ya kutokea matokeo mnaanza kuletana, mnaanza kubadilika. Hili nitalisimamia kitetea kabisa. Sitaki kabisa matatizo mimi na mtu. Sawa? Tumeelewana? Utasaini hapa, nadhani umeona jina lako hili hapa na wewe jina lako hili hapa. Wewe unaitwa Imaxi Max Fan, hebu saini hapa chini hapa. Hapa. Subiri kwanza bana kijana.
Yule na haraka sana, nataka nyumba hizo na eneo. Nataka na haraka nayo sana. Imeisha hiyo mheshimiwa.
Umesoma wewe? Umesoma wazazi wako wanajua na mtoto? Sawa.
Waliosoma wote wanashabikia Simba Sports.
Yaani huyo mke sijui ana watoto wangapi. Mtoto wa pili anayofuata ni mimi. Mtoto wa pili anayofuata ni mimi kabisa. Mtoto wa pili anayofuata ni mimi.
Baada ya kuuliza hivi swala lingine, mke wa huyu wewe unamfahamu vizuri?
Mimi namjua, bado mbichi mbichi, bado mbichi anang'ang'a.
Sawa kabisa.
Bado mbichi anavutia.
Hakuna shida. Na wewe mashamba ya huyu unayafahamu vizuri?
Anavutia.
Vizuri.
Sawa kabisa.
Ala.
Sasa ndugu zangu, baada ya kusema hivyo, mimi nadhani hili swala tumeshalimaliza. Hii ni saini yako, hii ni saini ya huyu, mumelisiana wote. Hebu niokotee kalamu hiyo wewe.
Asante mheshimiwa, asante mheshimiwa.
Basi tunaweza tukaondoka eh?
Lakini kulikuwa na jambo moja nilikuwa nimelisahau la muhimu sana. Kesho jioni nitakuwa niko free kidogo. Kwa hiyo wewe na nyinyi mtanifikia wote hapa, mufike hapa, mufike hapa. Ili tuangalie habari, tutatembea sasa tukaangalia habari ya mashamba. Ili kusudi kesho kutwa hakuna kubadilika kabisa. Sawa? Kesho jioni. Tumeelewana?
Sawa sawa.
Sawa mheshimiwa.
Haya, asanteni sana.
Sisi tunaondoka eh?
Hamna sita.
Naondoka naye huyu mheshimiwa.
Atamtongoa mke wangu bwana.
Naondoka na mheshimiwa.
Swala la mpira mpaka kwa mwanamke na viwanja. Tunakoelekea huku sijui. Mimi naangalia hela.
Usha timba. Sisi ni watani wa jadi.
Sisi ni watani wa jadi.
Tarehe 5 tukutane kwa Mkapa.
Tarehe 5 tukutane kwa Mkapa.